Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.
Ni siku ya Jumatatu iliyo njema na nzuri ya tarehe 11. Kumekucha mahali hapa Kisima cha Uzima TV. Tumekutana tena katika uchambuzi wa magazeti na mkononi mwangu nalo gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Habari Leo. Naitwa Jose Rajabu na niko na mwenzangu anaitwa
Anastasia Gerard nikiwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Oh, nikualike tena katika kipindi hiki cha uchambuzi wa magazeti asubuhi hii ya leo ya siku ya Jumatatu tarehe 11. Mapema kabisa tayari tumekwisha kuanza na mkononi nimekwisha kulishika tayari gazeti la Mwananchi. Kichwa cha habari kinasema Job Ndugai 1963 mpaka 2025. Kichwa cha habari kinasema mwisho wa enzi, lakini kuna habari picha ambayo inawaonyesha viongozi wa serikali akiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na viongozi mbalimbali katika hafla ya mwisho ya kuaga mwili wa mpendwa wao amba mpendwa wetu Mheshimiwa Job Ndugai, spika mstaafu aliyefariki huko Dodoma. Nasema Rais Samia Suluhu Hassan akiwa pamoja na viongozi mbalimbali katika hafla ya kuaga mwili wa aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai katika viwanja vya Bunge jijini Dodoma jana. Lakini miongoni mwa aliopenda wapate elimu ya uhakika walikuwa ni wasichana, ndiyo maana alijitolea mwenyewe kusimamia upatikanaji wa fedha za kujenga shule. Hii habari hiyo akisema Rais Samia Suluhu Hassan akimwelezea marehemu Job Ndugai. Lakini kuna habari nyingine inayosema AI Baraka Sukuk ya CRDB itakavyowezesha biashara bila riba. Wagombea urais wapishana INEC ahadi za tawala. Pamoja na hayo yote, mpenzi mtazamaji, chukua gazeti la Mwananchi ambapo utakutana na habari nyingi kemkem ambazo utasoma na utaelimika vya kutosha. Pia nalo gazeti la Habari Leo mkononi mwangu ambalo limesheheni habari kemkem zaidi ni kwamba kuna habari isemayo Dr. Mwinyi, tutaimarisha usajili matukio ya kijamii. Lakini pia ukurasa wa 20 gazeti hili la Habari Leo linasema shule 50 mikoa minne zaingizwa mpango nishati safi. Habari kubwa kabisa ikiwa imetanda katika gazeti la Habari Leo hapa juu inasema Samia amsifu Ndugai, umahiri ukomavu, asema ameacha alama za maendeleo bunge Kongwa. Mpango Tulia Masaju Makinda wamwagia sifa. Lakini kuna habari inayosema JK asifu CRDB hati fungani kuwezesha biashara. Kuna habari hapa inayosema Rais Samia Suluhu Hassan akitoa heshima za mwisho kwenye jeneza lenye mwili wa spika wa zamani wa bunge Job Ndugai katika viwanja vya bunge jijini Dodoma jana. Lakini kuna habari inayosema Makini UPDP NLD wajiunga mbio za urais, wagombea urais wachukua fomu wataja vipaumbele vyao. Hivi ni vyama pinzani ambavyo vimekwisha kuchukua tayari fomu ya kuwania urais ama kusimamisha wagombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 hapa Tanzania.
Mkononi mwangu nina gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambalo linatuandikia kwamba rekodi mpya kwa wanawake yawekwa 2025 kisiasa nchini. Katika ukurasa wa 5 unaipata habari hii ambapo wamebainisha kwamba inabadilika kuanzia mfumo wa vyama vingi ulipoanza 1995 mpaka sasa hivi. Idadi kubwa imekuwaga ni wanaume, lakini mwaka huu imebadilika, wanawake na wenyewe wamejitokeza. Ukiangalia katika vyama hapa nchini vimeweka wagombea ambao ni wanawake.
Moja kwa moja utaipata katika ukurasa wa 5 Nipashe Mwanga wa Jamii. Pia habari nyingine inasema alama za Ndugai katika ukurasa wa pili. Rais Samia, Spika Tulia wataja mambo makubwa ya kitaifa yaliyofanywa jimboni kwake nako ukurasa wa pili. Na hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha jeneza la aliyekuwa spika wa bunge pia na waombolezaji mbalimbali hapa pichani. Pia kuna pameandikwa kwamba matukio mbalimbali yaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiongoza familia, viongozi na watu mbalimbali kuaga mwili wa aliyekuwa mbunge wa Kongwa na spika mstaafu Job Ndugai katika viwanja vya Dodoma jana. Kama tunavyojua kwamba jana ndio waliaga mwili wa aliyekuwa spika wa bunge katika viwanja vya Ikulu. Nipashe ilifika na kuandika habari hii katika ukurasa wa pili, utaipata habari hii kwa urefu. Pia kuna habari nyingine ambayo inasema sera ahadi za wasaka urais usipime, katika ukurasa wa 3 utaipata habari hii katika gazeti la Nipashe. Kwanza kuna habari picha ambayo inasema mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka chama cha NLD Doyo Hassan Doyo akiwa na mgombea mwenza wake Chausiku Khatibu Mohamed akionyesha fomu baada ya kukabidhiwa na mwenyekiti wa INEC. Pia inasema mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka chama cha Maarifa, Kilimo na Nishati Makini Costa Kibonde akiwa na mgombea mwenza wa chama hicho Aza Alice. Pia kuna habari picha ambayo inasema mgombea wa urais kupitia chama cha UPDP Twaribu Ibrahim Katege katikati akipokea fomu za uteuzi kutoka kwa mwenyekiti wa INEC Jaji Jacob Mwambegele jana. Kushoto ni mgombea mwenza wa chama hicho Abdalla Mohamed Hamisi. Habari picha ambazo zinaonyesha hao wagombea.
Gazeti hili la Habari Leo linasema mpango Ndugai ameacha somo, familia duni si kikwazo uongozi. Lakini kuna habari inasema Jaji Masaju asema alipenda kutenda haki. Katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Habari Leo kuna habari inayosema Dr. Tulia amlilia ataka viongozi waache alama. Lakini kuna habari kubwa kabisa ikionyesha jeneza la aliyekuwa spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai. Na picha ikionyesha waombolezaji wakiaga mwili wa aliyekuwa spika wa bunge na mbunge wa Kongwa Job Ndugai kwenye ibada iliyofanyika viwanja vya bunge mkoani Dodoma jana. Majaliwa akili amemsaidia majukumu yake bungeni. Mpenzi mtazamaji, nilikuwa na magazeti mawili, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Habari Leo. Pamoja na mwenzangu analo gazeti mkononi. Karibu.
Mkononi mwangu mimi na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambayo linaanza na kichwa cha habari kinachosema rekodi mpya kwa wanawake yawekwa 2025 kisiasa nchini. Moja kwa moja tunaelewa kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Sasa Nipashe inabainisha kwamba rekodi mpya inaenda kuwekwa kwa wagombea urais au kwa wanasiasa nchini, kwa sababu kumekuwa na ule utaratibu wa idadi nyingi ya wanaume kuliko wanawake. Baadhi ya vyama pia kuna makamu marais ambao wamekwisha andaliwa tayari ni wanawake, hivyo rekodi inaenda kubadilika kama ilivyoandika gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 5 katika gazeti la Nipashe. Tuangalie kwa uchache sana hii habari ambayo imesema Samia Tulia Ackson wataja alama za Ndugai. Huyu aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai, kuna alama mbalimbali ambazo ameziacha ambazo zitakuwa kumbukizi katika taifa letu la Tanzania. Moja ya alama ambazo ameziacha bwana ni ule ukumbi ambao ulijengwa mle ndani ya bunge ambao unasaidia sana katika mikutano mbalimbali ambayo walikuwa wanakodisha sasa ukumbi nje, lakini kwa sasa Pale pale na inafanyika, wanafanya bajeti kutokana na ule ukumbi kuwepo mle mle ndani. Hii imesaidia sana na tutamkumbuka sana aliyekuwa spika wetu Tanzania Job Ndugai. Pia leo ni mazishi ya mwili wake ambayo yatafanyika pale Dodoma katika jimbo lake la Kongwa.
Ukiachana na hata hiyo habari ya ukumbi, lakini tujue kwamba huyu alikuwa ni kiongozi na alikuwa ni mpenda maendeleo na ameliongoza bunge kwa umahiri kabisa kipindi chake chote cha uongozi. Na hata kama kabla hajawa spika, akiwa mbunge alikuwa akifanya kazi nzuri ambayo ilimpelekea mpaka kupata nafasi ya kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ulikuwa nasi katika kipindi hiki cha uchambuzi wa magazeti ambapo tulikuwa na magazeti matatu. Mimi mkononi nilikuwa na gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Habari Leo, lakini mwenzangu alikuwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulikuwa tukikuchambulia habari kwa uchache sana ambazo zimejiri katika magazeti haya yaliyotufikia studio hapa. Kumbuka kwamba hii ni familia ya Kisima cha Uzima TV ambapo tunakutana mahali hapa kila siku asubuhi kwa ajili ya uchambuzi wa magazeti. Zaidi nikwambie tu kwamba tunapewa nguvu na kanisa la Tanzania Assemblies of God Kisima cha Uzima uwanja wa Sifa liloko Mtoni kwa Azizi Ali, maeneo ya uwanja wa Sifa chini ya mchungaji wake kiongozi mchungaji Fraternity Hamaro. Mahali hapa kuna ibada mbalimbali huwa zinafanyika kuanzia siku ya Jumapili tunakuwa na ibada mbili, kunakuwa na ibada ya Kiingereza asubuhi, lakini tunakuwa na ibada ya maandiko na wanafunzi, na kuanzia saa 4 mpaka saa 6 tunakuwa na ibada ya neno ambayo ni mahubiri, ibada ya pili tunaiita sisi. Lakini tofauti na hapo tena tuna ibada siku ya Jumatano ambapo tunakutana kila siku jioni saa 10 kwa ajili ya kujifunza Biblia ama kumjua Mungu zaidi. Ni mafundisho ya neno la Mungu siku ya Jumatano kuanzia saa 10 mpaka saa 1. Lakini Ijumaa tunakutana kwa ajili ya maombi na maombezi mahali hapo Kisima cha Uzima uwanja wa Sifa, na Jumapili tunarudi tena kwa ajili ya kumshukuru Mungu na sherehe kubwa kabisa kwa ajili ya kumuinua Bwana na kumtukuza. Ulikuwa nami Josia Rajabu, mwanafamilia wa Kisima cha Uzima TV, na mwenzangu alikuwa
Anastasia Jerry.
Tukuache na wimbo mzuri kabisa kutoka kwa mwimbaji nguli kabisa wa nyimbo za Injili. Msikilize na upate raha za
Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.